Tunajisikia faraja, japo lengo letu lilikuwa ni kufika hatua tofauti na hii tuliyopo, ila ni mpira. Kwa hiyo sisi tunajisikia faraja kurudi katika nafasi yetu ambayo at least tutakuwa sawa na sehemu ambayo tuliishia msimu ulioisha.
Mpaka sasa tulipofika, ligi unaionaje?
Ligi kusema kweli bado ina changamoto. Kama unavyoona mpira tulikopo nafasi ya tatu, lakini leo tuko ya pili. Kwa hiyo ni changamoto za kimpira. Hakuna mtu alitegemea Yanga Princess leo itafika hapa ilipofika. Lakini tumefika kwa sababu kila timu inaingia uwanjani kupambana, kila timu inaingia uwanjani inataka point. Kila mechi tushinde ili tuendelee kubaki katika nafasi hii tuliyopo.
Mlianza ligi kwa kusuasua, sasa hivi mmerudi kwenye rhythm yenu. Mnahisi kitu gani ambacho kilikosekana awali sasa hivi kipo na kimewafanya kurudi kwenye rhythm yenu?
Kusema la kweli hakuna kilichokosekana, ila mpira siku zote ni mchezo wa makosa na ni aina ya kitu ambacho kuna wakati itatokea labda timu fulani itakuwa katika wakati mgumu. Nyuma tulikuwa tuna kipindi kigumu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tulikuwa tunazidi kuimprove kwa sababu kila mtu aliweka lengo, kwa nini sisi tuwe hivi, lazima turudi katika performance zetu za zamani, na kila mtu akaweka jitihada, kila mtu akaongeza effort yake kwamba tunataka tufike sehemu fulani, na kuwasikiliza viongozi, kufuata maelekezo. Mimi naamini hicho ndio kilichotufanya leo tunaonekana Yanga Princess wamerudi kwenye hali yao ambao walikuwa nao zamani.
Ukiachia kuwa mmeshinda mchezo mingi sana, moja ya historia kubwa mliandika mlipoenda kucheza mechi na Simba kwa mara ya kwanza mliwafunga Simba. Mentality kwanza ilikuwaje wakati mmeenda kwenye game dhidi ya Simba na mentality ikawaje baada ya kushinda mechi dhidi ya Simba?
Tulienda tukiwa tunaamini tunaenda kucheza na timu ngumu, tuliwaheshimu wapinzani wetu, tuliheshimu kwamba ni timu ambayo inaweza kufanya kitu chochote katika mpira, ila na pia sisi tuliamini kwamba sisi kama wachezaji tunaweza, kwa sababu mpira ni mchezo wa dakika 90. Ingawa wao walikuwa wamewekewa nafasi kubwa ya kuwin mechi, ila sisi kama wachezaji tulikaa tukasema kila kitu kinawezekana, kila mtu apambane kwa nafasi yake, kila mtu alioaminiwa na mwalimu, aliopewa jezi, bwana wewe unaenda kuwakilisha Yanga, aliingia akiamini mimi naweza kuwin, lakini tuliingia kwa discipline kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo tuliingia tukiwaheshimu na Mungu alitusaidia ikawa upande wetu tukaweza kuwin game.
Kwa hiyo ulikuwa na mchezo bora sana siku ile. Ni upande ambao ulilalia na ukamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie kuweza kushine kwenye mechi kubwa ambayo inatizamwa na karibuni nchi nzima.
Mimi kama mimi binafsi yangu, ukicheza na timu ni bora ucheze na timu kubwa ambayo kila mtu anaamini imekuzidi, na wewe ukiongeza effort yako unaweza kufanya vizuri. Kwa mimi naamini niliingia nikiwaheshimu. Kwa hiyo nilienda nikiweka jitihada zangu zote kwamba mimi naweza nikafanya kitu. Japo wao labda kuna watu wanapewa sifa nyingi kutushinda sisi, lakini mimi niliingia nikiamini kwamba mimi naweza nikafanya kitu tofauti na wao. Na Mungu alisaidia. Mimi niliplay part yangu na wenzangu wakaplay part yangu, kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaonekana kutokana na timu. Kwa mimi naweza niliperform vizuri kutokana labda beki wangu alinisaidia au midfield wangu mwingine alinisaidia au striker alifanya kitu. Kwa hiyo mimi naamini ubora wa kila mchezaji unamtegemea mchezaji mwenzie. Kwa hiyo mimi nilionekana bora sababu ya wachezaji wenzangu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Inakuuma kiasi gani ukiona wachezaji wa kigeni wanapewa sifa kubwa sana na majina makubwa tofauti na wachezaji wa nyumbani?
Unajua mpira ni mchezo wa uwanjani. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia mtu fulani asipewe jina kutokana na watu, sababu mimi naamini wewe unavyoniona mimi na anavyoniona mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Wewe unaweza ukaniona Irene ana uwezo kushinda mchezaji fulani wa Kirundi, lakini mtu mwingine akaona yule wa Kirundi ana uwezo kushinda mtu fulani. Kwa hiyo iko hivyo, mimi lazima ni accept. Mimi kama mchezaji natakiwa tu nipambane, ni play part yangu, niachane fulani amepewa sijui nani, sijui Messi, sijui amepewa nini. Hakuna. Umesi unaonekana uwanjani na mpira unajieleza.
Yupi mchezaji bora kwako mpaka sasa tulipofika?
Mimi kwangu wote ni bora.
Mmoja the best ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndani ya kikosi cha Yanga. Mungu wangu mwenyewe.
Hivi ni mchezaji gani mvivu ndani ya kikosi cha Yanga na akiambiwa amke yeye lazima kwanza alete utata?
Binafsi yangu kweli sio mtu wa kufuatiliza hivyo vitu sababu Yanga ni timu kubwa. Mimi siwezi nikamka nikamuuliza mzee oya mazoezi. No, sisi tunaishi kama ma professional. Kila mtu anajitambua. Mpira sio kuamshana. Tulipofika level ya kwetu sio kuanza kupigishana makelele, kwa sababu kila mtu anatambua kazi yake. Kazi yangu inahitaji mazoezi ili nifanye vizuri. Kwa kama yeye anathamini anachokifanya, lazima ataamka na atafanya mazoezi. Kwa timu yetu mimi naona wote tupo sawa, sababu wote tunaripoti mazoezini kwa wakati na nini. Kwa hicho kitu sijakiona.
Mwambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Tunaambia mashabiki wa Yanga waendelee kutusupport sisi kama Yanga Princess, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha. Tumeanza japo tulianza vibaya, lakini tuna mwendelezo mzuri. Tunawaambia tutaendelea hivi hadi ligi itakapoisha, na mimi naamini kwa msimu ujao Mimi naamini viongozi wataplay part yao, naamini kutakuwa kuna kikosi kiimara zaidi na tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo waendelee kuisupport Yanga Princess.
Asante.
Asante.